Habari ndugu zangu watazamaji ambao huwa mnafuatilia masomo yangu ya kila siku. Siku ya leo nimewaletea hii dawa hii hapa. Hii dawa sio kama mnaiona hii dawa. Dawa yetu ni huu mzizi huu na majani yake ni haya kama mnavyoyaona haya. Ndugu zangu watazamaji, hii dawa inatibu magonjwa 12. Hakuna dawa nzuri kama dawa hii kwa magonjwa yafuatayo. Kwanza, dawa hii inaitwaje? Dawa hii ina majina mengi. Kitaalamu dawa hii inaitwa Hypox hemerocallidea. Hypox hemerocallidea. Kwa jina lingine inaitwa African Potato. Ndugu zangu, hii dawa iligunduliwa sana miaka hiyo na watu wa South Africa. Walikuwa wanaitumia dawa hii kwa kutibu magonjwa mbalimbali. Dawa hii iligunduliwa huko Afrika ya Kusini. Walikuwa wanatumia dawa hii ya Africa Potato kwa kutibu changamoto za magonjwa ya tezi dume. Ndugu zangu, yeyote anayeumwa changamoto ya tezi dume, iwe ni tezi dume au kansa ya tezi dume, dawa nzuri ni hii hapa. Dawa nzuri ya tezi dume ni hii hapa. Hii dawa ina uwezo wa kutibu matatizo ya tezi dume kama mnavyoiona, jani lake ni haya hapa juu, lakini kiazi chake dawa yetu ni hii hapa. Umeona? Hii hapa. Ndugu zangu, yani niko ninawaletea clips hii, mikono yangu umeona ilivyokuwa michafu, mikono michafu. Lakini nimewatafutia somo nzuri. Dawa ya tezi dume ni hii hapa. Hiki kiazi hiki. Hii ni dawa nzuri sana ya tezi dume. Hiki kiazi pia ni dawa nzuri sana ya UTI. Hiki kiazi cha African Potato ni dawa nzuri pia kwa watu ambao wana changamoto ya figo. Hii pia ni dawa nzuri kwa watu ambao wana changamoto ya ini. Hii pia ni dawa nzuri kwa watu ambao wana changamoto ya nini? Ya bawasiri ya ndani. The internal hemorrhoids or the internal piles. Sasa ndugu zangu, unatumiaje hii dawa? Hii dawa cha kufanya unafanya hivi, unakuja kuichimba wewe mwenyewe hii dawa. Ndugu zangu, hii dawa hii nzuri sana, hii dawa nzuri. Unakuja kuchimba hiki kiazi hiki kiazi, umeona? Hiki kiazi hiki. Unakuja kuchimba hiki kiazi chake. Ukishachimba hiki kiazi chake, unaenda kuchemsha. Kama una ugonjwa wa tezi dume unapona. Kama una ugonjwa wa UTI unapona. Kama una ugonjwa pia figo, ini unapona. Kama una ugonjwa wa kansa ya mayai, kansa pia ya kizazi, cervical cancer, kama pia una kansa ya tezi dume unapona. Sasa jinsi ya kufanya kama una magonjwa niliyotaja hapo juu, chimba viazi kama hivi vingi. Majani yake nimesema yanakuwa hivi, hivi, hivi. Majani yake yanakuwa hivi. Kiazi chake ndo kama hiki. Kwa hiyo kama una changamoto ya magonjwa niliyotaja hapo juu, njoo chimba kiazi hiki, chimba viazi kama hivi vingi sana, nenda kachemshe, kunywa. Unachemsha, unachimba viazi kama hivi, mathalani unachimba kiasi, kiujumla chimba viazi vingi, nenda kachemshe, alafu tumia kunywa nusu kikombe asubuhi, nusu kikombe mchana, nusu kikombe jioni, nusu kikombe asubuhi saa 1, nusu kikombe saa 8 mchana, nusu kikombe saa 2 usiku. Kama una ugonjwa wa UTI sugu umeisha. Kama una ugonjwa wa tezi dume sugu umeisha. Kama una kansa pia ya tezi dume, ugonjwa wa heli. Kama una changamoto pia ya kansa ya kizazi, cervical cancer, imeisha, umepona. Kama una changamoto ya bawasiri ya ndani, the internal hemorrhoids or the internal piles, basi umepona. Kama pia una changamoto ya figo, ini, umepona. Sasa ndugu zangu watazamaji, ni wape siri gani nyingine ya dawa ya kupona tezi dume kama dawa hii? Hakuna dawa ambayo ina uwezo wa kutibu changamoto ya tezi dume zaidi ya dawa hii. Nimewapa somo hili bure kabisa, na somo hili nimekuja kulirekodi polini kabisa. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ninyi ndugu zangu watazamaji. Unaona? Ni polini kabisa. Ni polini. Angalia. Hebu tazameni mapoli haya. Tazameni mapoli, mapoli kabisa. Nimekuja kuwarekodia somo hili ili watu mweze kupona changamoto ya nini?
Ya tezi dume, ili watu mwende mkapone UTI, ili watu mkapone kansa ya kizazi, ili watu mkapone pia na changamoto ya uvimbe pia wa kwenye mayai, ovarian cysts, watu mkapone pia uvimbe wa kizazi ambao inaitwa uterine fibro. Ndugu zangu, mimi ninayezungumza, walio wengi wananifahamu kama Galilaya Herbalist. Ninawaomba sana, kama mmeelewa somo hili, basi naomba mshare kwa watu wengine wote ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya nini, ya tezi dume, ambao wamehangaika. Ninaomba pia mshare kwa watu ambao wamehangaika pia na magonjwa ya UTI sugu, gono. Umeona dawa hii? Umeona hii dawa hii? Hii dawa hii. Umeona? Kuna siku pia nyingine ndugu zangu nilikuja kuchimba hapa kwa ajili ya kuwaletea dawa nzuri. Umeona nilichimba hapa na mfano wa jani lenyewe ni hili hapa. Umeona? Umeona nilikuja kuchimba humu. Kwa hiyo ndugu zangu, dawa zinatafutwa. Ndugu zangu, dawa zinatafutwa sana. Kwa hiyo endeleeni sana kufuatilia masomo yangu ambayo ninayaleta kila siku. Kwa hiyo yeyote ambaye anasumbuliwa na tezi dume, dawa hii hapa. Yeyote ambaye anasumbuliwa na UTI, dawa hii hapa. Yeyote pia ambaye anasumbuliwa na figo, ini, uvimbe wa kwenye kizazi, uvimbe wa kwenye mayai, dawa nzuri ni hii hapa, inaitwa Hypox Hemerocallidea kwa jina la kisayansi, kwa jina la ambalo linafahamika sana, inafahamika kama African potato. Ni dawa ambayo iligunduliwa sana Afrika ya Kusini kwa ajili ya masuala ya medical treatment. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawakaribisha sana katika ofisi yangu ya Galilaya Herbal Clinic. Ninapatikana Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Yeyote ambaye ana changamoto ya tezi dume, hakuna dawa nzuri duniani zaidi ya hii ninayoelekeza. Yeyote ambaye ana changamoto ya njia za mikojo, urinary tract, hakuna dawa nzuri zaidi ya hii ninayowaelekeza. Asanteni sana.